Lakini awali awali alitangamana na timu za Kenya zilizowakilisha Kenya katika mashindano ya shule za upili kule Kigali nchini Rwanda. Kenya kwa jumla ilimaliza katika nafasi ya pili katika mashindano hayo. Ilikuwa ni shule nyingi tu, wajua shule nyingi kutoka hapa nchini, lakini Kenya ilimaliza kwa jumla katika nafasi ya pili. Kwa hivyo nitangamane na nizungumze na Alan Ochanda sasa hivi. Shule zimerudi, wanafunzi wamerudi nyumbani. Je, wanafurahia matokeo waliokuwa nayo kule Kigali, Rwanda? Na iwapo kuna mahali ambapo pengine waliteleza, je, mwaka ujao, maanake mashindano haya ni ya kila mwaka, mwaka ujao itakuwa nafikiri Uganda kama sijakosea. Ni yapi ambayo atatilia maanani kuhakikisha kwamba angalau mambo yamekuwa nywee? Alan Ochanda.
Na awamu ya 20 ya mashindano ya shule za upili kutoka Afrika Mashariki ambayo yaliweza kuandaliwa katika mji wa Huye, taifa la Rwanda, iliweza kufikia ukingoni siku ya Jumamosi, na zile timu zilizoweza kupeperusha bendera ya Kenya zimeweza kupokewa rasmi na waziri wa elimu Daktari Ezekiel Machogu hapa katika shule hii ya upili ya wavulana ya Kakamega. Na hivyo shule ambayo iliweza kung'aa katika mchezo wa raga Koyonzo, wenyewe wakiweza kuweka bayana walivyoweza kufanikisha safari yao ili kuweza kuwa viongozi ama kuibuka kidedea katika mashindano ya raga Afrika Mashariki.
Hii ndio mara yetu ya kwanza kushinda kombe la Afrika Mashariki, kwa maana mwaka uliopita tulienda na tukawa nambari ya pili. Mwaka huu tumejitahidi tukatoka nambari ya kwanza. So kwa sisi wote kama team tuna furaha zaidi, na kitu ambacho ningependa kusema ni kuwa tunawashukuru walimu kila kutoka kwa principal, walimu, coach wetu na nasema hao ndio wametufanya pia sisi tumefika mahali hapa. Kama si hao hatungekuwa tumefika mahali hapa.
We had prepared for 15s and 7s at East Africa. A lot happened. We were thrown out of the championship. The boys went back to the drawing board. We worked more harder than we were working, and we were able to come and win the national championship. We've been able to win the East African Championship. And when you look at the spirits of my team, they are interested in winning the African Championship, if we shall have. And even if we have the World Championship, we are ready for it.
Shule ya upili ya wasichana ya Nyamira imevikwa taji kama timu bora katika mpira wa magongo, huku nahodha wa kikosi hicho na mwalimu msimamizi wa michezo wakisema ufanisi wao umetokana na juhudi za pamoja, kando na ari ya ushindi wa kila mara.
I'm really feeling proud of my team for assisting in bringing the trophy back to Kenya. Earlier, we had promised Kenya that we are going to bring back the trophy, and we've worked hard for it. Last year we cried, but this year we promised ourselves that we are going to fight and earn the trophy. And I'm really proud of my team. And I also appreciate the coaches and also our governor for supporting us. Also, the school has been very supportive together with the whole of Siaya County. They've been very supportive, and we thank them for helping us make to getting the trophy.
We are determined as we head to African School Championship that we are equally going to clinch that trophy. We are going to make East Africa proud the same way we have made Kenya proud, because we managed to get the trophy, the East Africa, that is Fiesa Hockey for girls. We have brought back the trophy as we promised Kenyans.
Kikosi cha Kenya kiliweza kushinda dhahabu 10, fedha 8 na shaba 7 na kuweza kuibuka nambari 2, ila palikuwa na tetesi kuhusu umri wa wachezaji wa baadhi ya shule kutoka mataifa mengine kwa sababu ya kutokana na mfumo wa masomo, kwa sababu kumbuka hapa nchini Kenya kuna ule mfumo wa 8 4 4, na hivyo wanafunzi wa hapa huenda wakawa na umri wa chini, ila mataifa mengine wana mfumo ambao wanafunzi wa kidato cha 6 huenda wakawa na umri wa juu zaidi na pengine kuwapiku kwa kiasi kikubwa wale ambao waliweza kupeperusha bendera ya taifa la Kenya.
Basically, the issue of age actually came in, and this came as a result of the difference in the kind of education systems in these 4 countries or 5 countries in East Africa. We realized Kenya is earlier does 8-4-4 system of education. Uganda, Tanzania, and Rwanda does up to Form 6. So we have realized that probably they have a slight advantage of age as a result of their system of education. So we are harmonizing the age issue so that we bring in the level ground next year To ensure that all the teams, the age factor is brought in so that all the children have an advantage of competing fairly.
Waziri wa michezo Ezekiel Machogu aliyewapokea rasmi na kuwakabidhi mataji mabingwa walioliweka taifa kwenye ramani ya Afrika Mashariki, akisema kama serikali kuu hawatakubali talanta hizo kuoza, ila kuhakikisha wanawawezesha kutanua mbao zao ndani na nje mwa bara.
That was very, very good performance. And what has come out very clear is that we have wonderful talent, talent that as a country we want to nurture, we want to develop so that it can be able to go to another level. These young people can even be able to participate very well at the international scene.
Aidha, pia talanta hizo kulingana na waziri, kwa ushirikiano na Wizara ya Michezo zinastahili kugeuzwa kuwa kitega uchumi.
We want to monetize this such that when one has a talent, there are opportunities that we also want to venture into, such that they can be able to put money in their pocket. And we are undertaking various initiatives for the means of youth, sports and art, to make sure that we actualize that so that they have an opportunity of making money out of the talent that they have.
Heko, hongereni kwa waliowakilisha taifa la Kenya na kuweza kupeperusha bendera ya taifa juu na kuweza kuibuka nambari 2 katika awamu ya 20 ya mashindano ya shule za upili katika mji wa Huye, taifa la Rwanda. Naitwa Alan Ochanda.
Mwanahabari mwenzangu huyo Alan Ochanda mva magwanda bwana, huyu jamaa hata ni mchapakazi.